Lakini lingine ambalo napenda kupitia hadhira hii nilitolee msisitizo ni swala la kusikiliza kero za wananchi. Kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyokuwa analifungua Mheshimiwa Rais mwezi Novemba mwaka 2025, tulimsikia akiweka msisitizo wa kutatua kero za wananchi. Kupitia maelekezo hayo, tumeona viongozi wetu wa kitaifa, hasa Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa anafanya utatuzi wa kero kwa vitendo. Anatuonyesha tunatakiwa tufanye nini. Kupitia hiyo, Profesa Riziki Shemdoe, waziri ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, ambaye ndiye waziri wetu, akaelekeza kila kata kutengwe siku ya kusikiliza kero za wananchi. Kumbuka mwaka juzi nilienda kata fulani. Tukafika kule, mtendaji akaanza kueleza vizuri sana mafanikio ya serikali, tukaanza kusikia na kero. Sasa mwananchi mmoja akanyosha, akasema, mkuu, hivi hawa wangekuwa wanafanya hivi kila siku tusingekuwa na shida, mbona hajawahi kufanya? Hatujawahi kuitishwa mkutano hapa, ndio leo umekuja ndio tunaona mkutano. Haya yote leo anasema hatuyajui. Lakini utaratibu wetu nataka tuwe na mikutano kila kota, sio ya wananchi. Mtendaji nikiwaita hawafiki. Kwa hiyo aliyeshindwa ni wewe, wameshindwa wananchi. Maana kazi kubwa ya mtendaji ni ushawishi. Kwa hiyo ukiona umeita wananchi hawajaja, jua wewe ndio failure, sio mwananchi. Sasa wewe unaona tu ni rahisi, niitisha mkutano mkuu hawakutokea. Kwa hiyo unalala usingizi, una sababu kubwa ya kutosha kumweleza mkuu wa mkoa na kiongozi mwingine atakaye. Kazi kubwa ya mtendaji ni ushawishi, kuwaeleza wananchi jambo ambalo unajua lina mantiki kwao na wawe tayari kulifuata kutokana na yale uliowaeleza. Kwa hiyo ukiona unaita mkutano alafu unasema wananchi hawaji, jua hapo kuna tatizo kubwa kwako na ofisi yako. Unaitwa maendeleo ya jamii pale ndio kazi yake. Hebu mwambie bwana, hapa tunashindwa, tumia mbinu zako ulizosoma, wananchi hao wakubali kuja kwenye